Maana nilisema kila atakayesimama kwenye membari hii au podiamu hii awe ana cement yale ambayo tuliyaongea, ili tuishi yale tunayoyaongea, tusiongee yale ambayo hatuyaishi. Naomba mshikamano huu uendelee na kwa kazi nyingine mbalimbali za halmashauri yetu ya Chemba kwa siku zijazo.
Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya Chemba mkoani Dodoma hii leo limekutana na kufanya kikao cha robo ya nne ya mwaka 2021-2022 kwa ajili ya kuwasilisha taarifa mbalimbali. Kikao hicho kimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo katibu tawala wa wilaya Chemba, mkurugenzi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, wakuu wa idara pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Akitoa taarifa ya ongezeko la tozo za mifugo mbele ya baraza la madiwani, mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, ndugu Kamili Fidelis Makia, amesema serikali imefanya mabadiliko ya tozo za mifugo mikubwa na midogo, huku akiwataka waheshimiwa madiwani kufikisha taarifa hizo kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulijulisha baraza lako tukufu kwamba serikali imefanya marekebisho ya kanuni zinazohusu tozo za minada nchini kwa minada yote ya awali, upili na ile ya mipakani, ambapo kanuni hizo zimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali la tarehe 8 Agosti 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabadiliko haya yapo kwenye ushuru wa mifugo inayouzwa kwenye maeneo yetu kama ifuatavyo. Ushuru wa ng'ombe, punda, ngamia na farasi utakuwa shilingi 5,000 badala ya 4,000 kwa kila mnyama. Ongezeko hilo la Tanzania shilingi 1,000 litaenda serikali kuu pamoja na ushuru wa kusafirisha mifugo animal movement ambao ni 2,500. Jumla kwa hiyo mifugo mikubwa itakuwa ni shilingi 7,500. Ushuru wa mifugo midogo ambao ni mbuzi, kondoo na nguruwe utakuwa Tanzania shilingi 1,500 badala ya shilingi 1,000 kwa mnyama mmoja. Ongezeko hilo ni la Tanzania shilingi 500 litaenda serikali kuu pamoja na animal movement permit ya shilingi 1,500. Hivyo mfugo mmoja atatozwa jumla ya shilingi 3,000, halmashauri shilingi 1,000 na serikali kuu shilingi 2,000. Mabadiliko haya yatafanyiwa kazi kwenye mfumo wa POSI ili kuendana na mahitaji au maelekezo mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa rai viongozi tusaidiane kutoa elimu kwa wafugaji na wafanyabiashara wa mifugo juu ya mabadiliko haya.
Lazima turudi nyuma na sisi tuangalie halmashauri yetu. Kwa hiyo tuweke kidogo kwenye hilo na hilo tangazo, manake tunaenda kutangaza hii ya serikali kuu, lakini tayari na ya kwetu imo ndani. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, kubaliane, nyama tu sasa hivi ni 8,000 kilo mpaka 10.
Itakuja kutokea wewe unayetoa sasa maelekezo pale, wewe ndiye ulioanzisha. Watangaziwe tu haya, hizi barua hizi zitembee kwenye vijiji, kwenye minada. Hili ni agizo. Unaposema kuwa mwaka huu ni wa sensa, ni agizo, ukubali ukatae, unatakiwa uhesabiwe. Sasa tukianza mjadala, toa sadaka, watu waimbe, haiwezekani mwenyekiti. Asante.
Iwe shilingi 8,000 kwa ng'ombe mmoja. Mimi ndo mapendekezo yangu, tungeongeza shilingi 500 tu kwa kila ng'ombe ya halmashauri, kwa sababu serikali kuu imeongeza shilingi 1,000. Kwa hiyo tuongeze 500 iwe shilingi 8,000 kwa kila ng'ombe.
Mimi natoa huu ushauri na ni vizuri tukubaliane ili tuiachie management ikaandae utaratibu mzuri namna ya kulifikisha. Waanze kwanza kukaa na wale wadau, wale wa viongozi wa wafanyabiashara. Wakishaelewa vizuri, naamini kule litapokelewa vizuri na wao watakuwa watetezi wetu kuliko sisi tukienda wenyewe. Yaani tuende nao wale, alafu wale watakuwa wanalitolea ufafanuzi wao baada ya kuona sisi tumewaelekeza huu utaratibu mpya. Chemba oye!
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Chemba Bi Siwema Hamud Juma amesema halmashauri itaendelea kushirikiana na waheshimiwa madiwani kwa lengo la kuifanya halmashauri ya Chemba iweze kupiga hatua katika kuunga mkono juhudi za maendeleo.
Ni vizuri kama mwenyekiti ameona nimekosea ananiambia, kuliko kwenda sehemu anaongea na wengine, mkurugenzi kafanya, au mimi naona mwenyekiti Pia niahidi CMT yangu, naamini na wao watakuwa kwenye mioyo yao wanaanza upya kushirikiana na madiwani kufanya kazi. Kwa hiyo tutajitahidi sana kuendesha halmashauri na iwe halmashauri ambayo tukiita media ni kwa ajili ya kujisifia kwa mazuri yetu na si kusemana vibaya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Akifunga kikao hicho cha baraza la madiwani, makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo ambaye ni diwani wa kata ya Jangalo ndugu Abdi Msuri amewataka watendaji wa kata na mitaa kuongeza bidii katika ukusanyaji wa mapato, kwani mapato mengi hupotea kiholela kutokana na watendaji kutowajibika ipasavyo.
Na hili swala ni muhimu sana kwa halmashauri, swala la mapato. Swala la mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa ushuru wa mazao tumeshindwa kukusanya kwa sababu watendaji wetu wamekuwa ni mabosi mno kabisa. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli, na mkurugenzi tulishaanza kuzungumza na kusema kwamba tuone namna gani tutakusanya haya mapato. Tulijaribu kulumbana, lakini kuna siku uliniambia ni kweli makamu, hawakusanyi mapato kamwe, posi wameweka ndani. Yaani lazima tukubaliane, yaani mapato yetu ya Chemba yanahudumia wilaya zetu za jirani. Yaani kuna mapato mengi sana yanapotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulienda kule Wairo kule, tumeonyeshwa gala, nyumba ambayo iliweka magunia 2000. Hakuna mtu wa kukatia, mtu anapakia anaenda kukatia Singida. Mapato mengi kule kwangu mimi pale yanakwenda Simanjiro. Mimi naona hebu hizi na hizi ODC labda tujaribu kuzipa meno jamani. Sisi tukikaa kule mtendaji ambaye kwa kweli amekuwa ni mzigo, tunaweza tukazungumza akija huko afanyiwe kazi. Mbona tulikuwa tunaweza kipindi kile tukikaa tunaleta huko atafanyiwa kazi, lakini sasa hivi imekuwa ngumu. Mtendaji hawezi kumheshimu sasa hivi mheshimiwa diwani. Hakuna hiyo kitu. Anadai kwamba huku kuna watu. Anasema diwani atanifanya nini? Mimi kuna watu wangu kule ambaye anawalinda, analindwa na mtu wake. Hebu tutoke hapo mahali. Kuna msemo ambaye katibu wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Yusuf Makamba alikuwa amezoea kusema sana wakati ule. Alikuwa anasema hivi, niliwahi kusema hata siku moja. Alikuwa anasema ukimuona panya anamkejeli paka, ujue shimo lake aliko mbali na pale alipo.
Kutoka wilayani Chemba, hii ni One Step Media Habari. Mimi ni Mshenga the host. Asante na kwaheri kwa sasa.